Alamin. Karibu mwalimu.
One, two. Haya.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Alhamdulillah. Safi kabisa mwalimu, katika ile somo ambayo umetoa. Japuonj puonjo maber ahinya kaka Uislamu wuoyo kuom Yesu. Ng'ano ma jawinjo aparo ni owinjo. Wan wang'eyo Yesu mohingo dinde moro amora. Koro ng'at man gi paro ni Waislamu mon gi Yesu, Waislamu kia Yesu, wan ema wang'eyo Yesu kochakre kuom min mare, wang'eyo dan-gi, kaeto wang'eyo kwargi manonyuolo min-gi. Uislamu ema kod lonyno. Kwa hivyo mwalimu, tulitangaza mada jana kuhusu ni ipi siku sahihi ya ibada. Ni wapuonjo nyoro, nwatangaza nyoro ni wabiro puonjo puonj momakre kod odiochieng' mar lemo. Kwa hivyo mwalimu,
Naam.
nitakuomba upumzike kidogo. Mswahili msanifu almaruf Kasim Rajab, utashika vitabu tuende kwa haraka haraka. Mwalimu ameongea sana, wacha vute pumzi kidogo. Haya, kama uko tayari kwa vitabu utaniambia ili nianze moja kwa moja. Haya, tayari mwalimu?
Naam.
Haya, sasa hebu tuangalie hii mada ya ipi siku sahihi ya ibada. Je, kuna Mungu siku Mungu alitambua ya kwamba ni siku ya kufanya ibada au siku zote watu wanaweza wakafanya ibada? Kwanza mwalimu, utanisomea Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 194, nitaanzia hapo.
Inasema baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema katika kuumba mbingu na ardhi,
Katika kuumba mbingu na ardhi
na mfuatano wa usiku na mchana,
na mfuatano wa usiku na mchana,
ziko hoja za kuonyesha kuwapo
ziko hoja ya kuonyesha watu ya kwamba
Mwenyezi Mungu mmoja
Mwenyezi Mungu ni mmoja na kwa wenye akili,
kwa wenye akili, ambao humkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wima
ambao hao watu humkumbuka Mwenyezi Mungu kila siku wakiwa wima na vile vile wakikaa na vile vile wakilala,
na wakikaa na wakilala na kufikiria umbo la mbingu na ardhi,
na wanafikiria ni jinsi gani Mungu alivyoumba mbingu na ardhi.
pia namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba, wakasema, Mola wetu, hukuviumba hivi bure,
Wakasema nini? Mola wetu, haukuviumba hivi vitu bure, utakatifu ni wako,
utakatifu ni wako, basi tuepushe na adhabu ya moto.
basi tuepushe na nini?
Adhabu ya moto.
Kwa hivyo ukiona mbingu na ukiona ardhi, Na ukawa unaona mfuatano wa usiku na mchana, kama uko na akili unajua ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Nyasaye wachonwa e Qur'an niya, ka ing'iyo kaka Nyasaye ochweyo polo, kaeto duogo chweyo piny, kaeto lokruok mar otieno kod odiochieng', kuom ng'ama ni kod rieko bedo kod ng'eyo ni paro ni ere kaka Nyasaye nene ochweyo piny koda polo, to ere kaka otieno bedo, to ere kaka odiochieng' bedo. Bang' mano to wacho ni Nyasaye nene ok ichweyo gigi eki nono. Omiyo ng'ani dhi nyime kaparo Nyasaye, olamo Nyasaye seche modhi nindo, olamo Nyasaye seche mowuok odhi safar, olamo Nyasaye seche ma obet. Mang'ise niya, kalure kod andike ni, ha ber ka mada ni osemana rumo gi kanyo. Nikech Qur'an onyisowa ni bed kiparo Nyasaye odiochienge duto. Lakini nitiere andike moko ei Muma ma temo wuoyo odiochienge mag lemo. Koro wang'iyo ni to Muma Nyasaye wacho nang'o? Mwalimu, nisome kitabu cha Kutoka 28 inasemaje?
Nawe ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ehe, ehe,
Inasema kama ilivyoandikwa
na
Kutoka 20.
28 inasemaje mwalimu?
Inasema uikumbuke siku ya Sabato, uikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ehe, ehe. Kwa hivyo Musa anaambiwa ya kwamba akumbuke siku ya nini?
Ya Sabato
Siku ya Sabato, na baada ya kuikumbuka aifanye nini?
aitakase.
Aitakaze. Sasa tunataka kuangalia hili andiko, kuna watu wanaitumia na watu wameitegemea sana. Sasa hebu tuangalie, kuna masiku matatu. Kuna siku ambayo inaitwa Jumamosi, ambao watu wanasema hiyo Jumamosi ndio siku ya Sabato. Kuna siku ya Ijumaa ambayo hii siku ya Ijumaa watu wengine wanasema ndiyo Sabato ya Waislamu, ambao sio hivyo. Alafu kuna siku nyingine ambayo inaitwa Jumapili, ambayo ni siku ya leo. Hiyo siku pia kuna watu wanadai ya kwamba ndio siku ya Sabato, sivyo mwalimu?
Naam.
Sasa tuangalie katika hizi siku tatu, ni kuna siku maalum. Haya, sasa mwalimu, sasa tuangalie kwa hizi siku tatu. Je, kuna siku maalum ambayo Mwenyezi Mungu anatambua ya kwamba hii ndiyo siku ambayo inafaa watu wafanye ibada? Nataka unitafutie kitabu cha Biblia ambayo inaitwa Habari Njema. Sasa tusafiri moja kwa moja, nenda katika Mathayo 28:1 tusikie nasemaje.
Inasema kama ilivyoandikwa, baada ya Sabato,
Ehe, baada ya nini?
baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili,
Ehe, baada ya Sabato, karibu na mapambazuko siku ya nini?
ya Jumapili.
Kwa hivyo mwalimu, siku ya Sabato imetajwa, sivyo?
Kweli.
Na pia Jumapili imetajwa, sivyo mwalimu?
Kweli.
Eh? Imetajwa, sivyo mwalimu?
Kweli.
Sasa hebu tuangalie kama siku ya Sabato imetajwa na vile vile siku ya Jumapili imetajwa, tuangalie Je, siku ya Ijumaa pia imetajwa? Qur'ani 62:9 inasemaje?
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema, enyi muliamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa.
ikiwa imeadhiniwa kwa ajili ya sala siku gani?
Ijumaa inaendelea inasema, basi nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu,
Ehe. Na kwa hivyo mkisikia mnaitwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, inafaa muende upesi kufanya nini?
kumtaja Mwenyezi Mungu,
Kumtaja Mwenyezi Mungu. Endelea.
na acheni biashara,
Kwa hivyo siku ya Ijumaa watu wafanye nini?
waache biashara.
Ehe.
Kufanya hivi ni bora kwenu,
Ehe. Kufanya hivyo itakuwa ni bora kwenu
ikiwa mnajua, basi fanyeni.
ikiwa mnajua. Ili
Biblia inasema, na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi,
ehe, itakapokwisha kuabudu kufanya ibada, muondoke msikitini, mtawanyike katika ardhi,
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu,
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu
na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi,
na tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi,
ili mpate kufanya,
ili tupate kufanya nini?
ili msipate kufanya mabaya,
Ili tusipate kufanya mabaya
ili mpate kufaulu.
ili watu wapate kufaulu. Kwa hivyo tumesikia Ijumaa imetajwa, tukasikia Sabato imetajwa na tukasikia Jumapili imetajwa, sivyo mwalimu?
Naam,
Sasa hebu tuangalie moja kwa moja hii Sabato ambayo imetajwa. Hii Sabato inafaa watu wafanye nini, sivyo mwalimu?
naam,
Na ilipewa watu gani, sivyo mwalimu?
naam.
Hebu tuanze na kitabu cha Kutoka 31:12 inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa 31:12 inasema, Bwana akasema na Musa
Ehe. Na Mungu anaongea na Musa na kumwambia Musa,
akamwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
wewe Musa, nena na wana wa Israeli uwaambie nini?
na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Hakika hakika mtafanya nini?
mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi.
Endelea. Kwa hivyo wanaagiziwa wana wa Israeli wawe ni wenye kushika nini?
Sabato
Na hii Sabato itakuwa ishara kati ya wao na nani?
Mwenyezi Mungu na vizazi vyenu vyote,
Endelea. Na vizazi vyenu vyote vya wana wa Israeli mtaishika hiyo Sabato,
ili mpate kujua ya kuwa
ili mpate kujua ya kuwa
mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
mimi ndimi Mwenyezi Mungu ambaye ninayewatakaza. Endelea.
Basi mtaishika hiyo sabato,
Mutaishika hiyo Sabato
kwa kuwa ni takatifu kwenu
kwa kuwa ni takatifu kwa watu gani?
Waisraeli.
Kwa hivyo hii Sabato Mwenyezi Mungu ameongea kwa kusema ya kwamba itakuwa ni kwa wana wa Israeli na vizazi vya Israeli, sivyo mwalimu?
Naam,
Hebu tuangalie wakati Mwenyezi Mungu anawapatia hii sheria, Mwenyezi Mungu anazidi kuwaambia nini, sivyo mwalimu?
naam.
Nenda katika kitabu cha Yeremia 17:18 22 inasemaje?
17:22 Yeremia inasema kama ilivyoandikwa.
Na
Inasema hivi 17:12
inasema 17:22.
inasema, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu,
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba hiyo siku ya Sabato mtu asitoe nini?
mzigo katika nyumba zenu,
Mwalimu, ukiona mtu amebeba simu siku ya Sabato, amebeba mzigo ama pana?
mzigo
Kwa sababu amesema usibebe kichocho.
kitu chochote
Ukiona mtu amebeba begi siku ya Sabato, amebeba mzigo ama hajabeba?
amebeba mzigo.
Endelea.
Inasema, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yoyote,
Endelea. Inafaa siku ya Sabato watu wasifanye nini?
kazi yoyote
Watu wasifanye kazi yoyote siku ya nini?
Sabato.
Na jana walidai ya kwamba ni siku ya Sabato, sivyo mwalimu?
Kweli
Uliona watu wakiwa kazini ama watu hawakuwa kazini?
walikuwa wanachapa kazi, lakini Inaendelea inasema, bali itakaseni siku ya Sabato kama nilivyowaamuru baba zenu,
Endelea. Naam. Hiyo Sabato itakazwe vile ilivyoamrishwa baba zao.
baba zenu.
Endelea.
Lakini
Hawakufanya nini?
hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu
Watu walifanya shingo zao kuwa nini?
ngumu
Ina maana shingo kuwa ngumu, walikataa kuendelea na maneno ya nini?
ya Mungu.
Ya Mungu. Mwalimu, katika haya maneno ambayo tumesoma, kuna hata andiko moja ambayo imesema ya kwamba siku ya Sabato watu waende kusali ama waende kufanya ibada?
Hakuna.
Hakuna, sivyo mwalimu?
Naam.
Sasa kama haijatajwa hiyo siku ya Sabato, inafaa watu wawe wapi, sivyo mwalimu?
Naam.
16:28 kitabu cha Kutoka.
16:28 Kutoka. Inasema kama ilivyoandikwa, siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo hakitapatikana.
Waisema Unasoma andiko gani?
Nateremka mwalimu. Ikawa siku ya saba wengine watatoka kwenda kukiokota wasikione. Niko hapo hapo, nateremka mwalimu.
16:28.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akaongea na Musa.
mtakataa kushika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
Mungu anaongea na Musa kwa kuambia Musa kwamba mutakataa kushika sheria yangu na maagizo yangu mpaka lini?
Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Angalieni, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye amepeana nini?
Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku sita chakula cha siku mbili
Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu anapeana watu chakula siku ya sita, ambao chakula hiyo imetosha watu kula siku ngapi?
mbili. Inaendelea
Na
inasema huwapa chakula cha siku mbili
Mwenyezi Mungu anapeana chakula ya siku ngapi?
mbili. Kaeni kila mtu mahali pake,
Kwa hivyo siku ya Sabato mtu afanye nini?
akae mahali pake.
Malizia.
Mtu awaye yote
Mtu hawa yeyote
asiondoke mahali pake kwa siku ya saba
asiondoke mahali pake kwa siku ya ngapi?
ya Sabato.
Kwa hivyo siku ya Sabato Mwenyezi Mungu anasema aliwapatia wana wa Israeli chakula ambayo imewatosha kukula siku ngapi?
Mbili
Siku mbili. Ina maana ikiingia siku ya Sabato chakula inateremuka kutoka mbinguni, na hii chakula Mungu ndiye anapeana, na hii chakula inatosha watu kukula siku ngapi?
mbili,
Siku mbili. Kwa hivyo Mungu anaambia watu ya kwamba kula hichi chakula kama huko kwa boma lako, usitoke. Kaa kwako, usifanye nini?
usitoke.
Usitoke. Sasa leo hii utapata kwamba kuna wale watu ambao ikifika siku ambao wanasema ni siku ya Sabato, wao wanaenda kwa ibada, wao wanaenda makanisani, lakini Mungu mwenye alipeana siku ya Sabato anasema kaa kwako. Nyasaye wacho niya, en ema nochiwo ne jo-Israel Sabato. Sabato ni kane osechiwe ne jo-Israel, Nyasaye wacho ni nomiyogi chiemo moromo gi chamo kuom odiechienge ariyo. Nitie chiemo maniluongo ni mana kod salwa. Mana gi salwa nomi jo-Israel moromo gi chamo odiechienge ariyo, ma en odiechienge ariyo onge tich, ng'ato ka ng'ato mondo obed e dhode, obed e dalane, kik owuogi. Mano ero e kaka ondike. Hebu mwalimu, tuangalie baada ya Mwenyezi Mungu kutoa ili agizo, Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia nini, sivyo mwalimu?
Naam.
Nena katika kitabu ni cha Wakolosai, Wakolosai 2:16 inasemaje?
Wakolosai 2:16
Inasemaje?
inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
Kwa hivyo Tunaambiwa ya kwamba mtu asiwahukumu katika nini?
Vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu
Au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu
au mwandamo wa mwezi
au mwandamo wa mwezi au Sabato.
au Sabato.
Ng'ato kik ketnu chik e gik michamo kata e gik mimadho kata kuom dwe mapor kata kuom Sabato. Onge chik moro amora ma ng'ato onego bed ni ketoni. Maendi wayude e Muma. Ang'o momiyo maendi timore? Mwalimu, kwa sababu gani hii maneno inafanyika? Nenda katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 5:17 inasemaje?
5:17 Yohani Mtakatifu inasema kama ilivyoandikwa.
Na
Inasema akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Huyu Yesu anasema ya kwamba Mungu anafanya kazi kila siku, na yeye pia atafanya nini?
nami natenda kazi. Anatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi
walizidi kutaka kumuua,
walizidi kumtaka kumuua Yesu,
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
kwa kuwa Yesu hakufanya nini?
hakuivunja Sabato tu,
Ina maana Yesu alivunja nini?
Sabato.
Alivunja Sabato. Sasa swali inakuja, kama Yesu alivunja Sabato, kitu ambao imevunjwa, hiyo kitu inabakia kipo au hakipo? Hili ndiyo swali. Sasa ili Yesu alivunja hili Sabato, alisikia wapi au alipata wapi? Sivyo mwalimu?
Naam.
Nenda katika kitabu cha Maombolezo 2:5 mpaka 6 tusikie Mungu anasemaje.
Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo 2 ngapi?
Maombolezo 2:6, 5 mpaka 6 inasemaje?
Nifike mbali. Inasema Maombolezo 2:5 inasema Mwenyezi Mungu amekuwa kama adui,
Na Mwenyezi Mungu amekuwa kama adui.
ameangamiza watu wa Israeli,
Mwenyezi Mungu ameangamiza watu wa Israeli na majumba yake yote ameharibu, na ngome zake zote amezibomoa.
majumba yake yote ameyaharibu, ngome zake amezibomoa. Amewazidishia watu wa Yuda matanga na maombolezo,
Mwenyezi Mungu amewazidishia wana wa Yuda nini na nini?
matanga na maombolezo.
Endelea.
Hekalu lake amelibomoa kama kitalu bustanini,
Hekalu lake amelibomoa kama kitalu bustanini, maskani yake yote ameharibu.
maskani yake ameiharibu, ameifutilia mbali,
Mwenyezi Mungu amefanya nini?
ameifutilia mbali sikukuu na Sabato
Kwa hivyo sikukuu na Sabato Mwenyezi Mungu amefutilia nini?
mbali,
Mwalimu, ukisikia kufutilia mbali maana yake nini?
imetolewa.
Imetolewa. Kwa hivyo Sabato ilipewa wana wa Israeli na wakafanya mzaha kwa maagizo ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia. Kwa hivyo hayo Yesu alipokuja akalivunja. Baada ya Yesu kulivunja, Yesu mwenyewe alisikia haya maneno kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameifutilia mbali. Sasa Mwenyezi Mungu akaifutilia mbali, Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia nini? Sivyo mwalimu?
Naam.
Isaya 1:13 inasemaje?
1:13 kitabu cha Isaya inasema kama ilivyoandikwa.
Na
1:13 Isaya
inasemaje?
Inasema hivi, msilete tena matoleo ya ubatili,
Mwenyezi Mungu anasema msilete tena matoleo la ubatili, uvumba.
uvumba ni chukizo kwangu,
Uvumba ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, mwezi mpya ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, na Sabato pia ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu.
mwezi mpya na Sabato,
Endelea.
Kuita makutano,
Kuita makutano,
siyawezi maovu hayo,
Mwenyezi Mungu anasema kuita makutano katika siku ya Sabato, hayo ni maovu, hayawezi, kwa sababu alishatupilia mbali. Endelea.
na makutano ya ibada
Na makutano ya ibada ambao wanafanya siku ya Sabato, Endelea.
Inaendelea inasema, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa
Sikukuu za watu na karamu zenu ambao mmejiamuria, nafsi ya Mwenyezi Mungu, nafsi ya Mwenyezi Mungu inazichukia.
na nafsi yangu yazichukia.
Kwa hivyo hapo tumepata ya kwamba tayari Sabato ilikuwa, na hii Sabato ilikuwa kwa wana wa Israeli, na wana wa Israeli Mwenyezi Mungu aliwapatia sheria ya kuitunza Sabato. Baadaye wakawa wameinajisi Sabato. Baada ya hapo basi Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akaifutilia mbali. Kwa hivyo kwa mujibu wa Sabato tumepata ya kwamba ilikuwepo, lakini Mwenyezi Mungu akaifutilia mbali, sivyo mwalimu?
Naam.
Turudi katika Jumapili. Hili Jumapili ni maneno gani ilifanyika au maneno gani ambayo inafaa ifanyike siku ya Jumapili, sivyo mwalimu?
Naam.
Nenda kwenye Qur'an, nenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:1 tusikie inasemaje.
Wakorintho wa kwanza 16:1 inasema, sasa yahusu ule mchango kwa ajili ya watu wa Mungu.
Inasemaje? Kwa hivyo Biblia, Paulo anaongelea mchango ambao hii mchango inawahusu watu wa Mungu.
Fanyeni
Kwa hivyo Paulo anasema fanyeni,
kama nilivyoagiza makanisa ya Galatia,
fanyeni kama ilivyoagizwa makanisa ya Galatia,
kila Jumapili.
Kila siku gani?
Jumapili,
Mwalimu, imetajwa siku gani?
Jumapili, Jumapili, kila mmoja wenu
Na leo ni siku gani? Endelea. Kila mmoja wenu siku ya Jumapili
atenge kiasi cha fedha ya kadri ya mapato yake,
atenge kiasi cha pesa kadri ya nini?
Ya mapato yake, ili kusiwe na haja
Kadri ya mapato yake, ili kusiwe na haja
ya kufanya mchango wakati nitakapokuja,
ya kufanya mchango wakati atakapofanya nini? Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba siku ya Jumapili ni siku ya kufanya nini?
Atakapokuja. Harambee.
Harambee. Biblia ndinasema hayo, sio maneno yangu. Ni unaona watu ambao wanaabudu Jumapili wanajua tu wakienda kwa ibada kuna bahasha huwa inasambazwa, ambayo bahasha inafaa urudi nayo siku ya Jumapili, na ndio pale wanasema wewe fanya kazi, baada ya kufanya kazi tenga kiasi cha pesa ambao umepata kwa wiki mzima. Hii pesa ufike naye pale kanisani, wakati watakapokuwa wanaitisha mchango, isiwe na kazi ngumu. Kwa hivyo tushapata ya kwamba siku ya Jumapili ni siku ya kufanya harambee. Siku ya Sabato ilikuwepo kwa wana wa Israeli, lakini Mungu akaja akaifutilia wapi?
Mbali.
Akaifutilia mbali. Sasa tumebaki na siku moja. Hii siku inaitwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu anasema nini? Sivyo mwalimu?
Naam.
Ehe.
Inasema kama ilivyoandikwa, enyi mlioamini,
Ehe. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba enyi mliamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa,
ikiadhiniwa kwa ajili ya kusali, kufanya maombi siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu,
watu waende upesi kufanya nini?
Kumtaja Mwenyezi Mungu, na acheni biashara
Ehe. Kwa hivyo siku ya Ijumaa inafaa watu waache biashara waende kufanya nini?
kuabudu.
Endelea.
Inaendelea inasema, mfanye hivi ni bora kwenu kama mnajua,
Ehe. Ikiwa mtaacha biashara na kwenda kufanya ibada itakuwa ni bora kwa.
ni bora kwenu.
Endelea.
Basi fanyeni.
Basi fanyeni, kwa sababu ni siku ya kwenda kufanya ibada.
Na itakapokwisha sala,
Endelea. Na wakati mtakapomaliza kufanya ibada,
tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu,
tawanyikeni katika ardhi kutafuta fadhila za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Inaendelea inasema, na kumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi,
Na watu wawe ni wenye kumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
Kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya,
Ehe. Ehe. Ili watu wasipate kufanya mabaya,
ili Mpate kufaulu.
Ina maana siku ya Ijumaa kuna ibada na baada ya ibada kuna kufaulu.
Kufaulu.
Kwa hivyo katika Jumapili, Jumamosi ambayo ni Sabato na Ijumaa tumepata imetajwa siku gani ya kufanya nini? Ya kufanya ibada ni siku gani?
Ijumaa.
Ni siku ya Ijumaa. Hebu turudi kidogo kwa siku ya Jumamosi hii ambayo ni Sabato. Kuna pale Biblia inaitwa New World Translation ya Jehovah Witness, ukurasa wa 1774 inasemaje neno Sabato mwalimu?
Siku ya Sabato.
Inasema siku ya nini?
Siku ya Sabato.
Mwalimu, unasoma kitabu gani?
Biblia.
Biblia inasemaje?
Siku ya Sabato si takwa kwa Wakristo.
Siku ya Sabato Kumbe si takwa kwa nini?
Wakristo.
Kwa hiyo Wakristo sio lazima wafanye nini?
Waishike Sabato.
Endelea.
Sabato si takwa kwa Wakristo.
Sabato Si takwa kwa Wakristo.
Sabato si lazima kwa Wakristo.
Sio nini?
Lazima kwa Wakristo.
Sio lazima kwa Wakristo.
Wakristo hupumzika kutokana na kazi za faida za kibinafsi.
Yaani Siku ya Sabato kama wewe ni Mkristo inatakikana uwe ni mwenye kupumzika kwa ajili ya faida ambayo umepata siku hiyo, wiki mzima, faida ambayo umepata siku hiyo inatakikana uzichukue na uwe ni mwenye kujifurahisha na kupumzika. Kwa hiyo tumepata kwamba Sabato sio nini?
Takwa, amri kwa Wakristiano.
Sio takwa, sio amri kwa Wakristo. Hiyo ni Biblia. Mwalimu, sasa kama Sabato sio takwa kwa Wakristo, inafaa Wakristo wafanye nini? Sio mwalimu?
Naam.
Kwa Filipi 4:4 inasemaje?
Ni kitabu cha Wafilipi inasema kama ilivyoandikwa. Wacha nifike pale.
Naam.
Wafilipi
4:4 inasemaje?
Wacha nifike. Inasema 4:4 Wafilipi Inasema hivi: Furahini katika Bwana siku zote.
Inasemaje? Naam. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba watu wawe na furaha kwa Mwenyezi Mungu siku zote.
Siku zote.
Endelea.
Tena nasema,
Tena narudia kwa kusema, watu wawe na furaha,
furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wa watu wajulikane na watu wote.
Watu wote. Bwana yu karibu.
Kwa sababu Mungu yuko karibu na sisi siku zote.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Mtu asije akawasumbua kwa jambo lolote,
bali katika kila neno,
bali katika kila neno tuwe ni wenye kusali
kwa kusali na kumwomba pamoja
na kuomba Mwenyezi Mungu pamoja na kushukuru, na haja za watu
na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu,
zijulikane na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo tunaambiwa tufurahi kila siku.
Kila siku.
Si eti ya kwamba inafika siku moja, hiyo siku hakuna kupika, hakuna kufanya kazi, hakuna shughuli hii, hakuna. Mungu anasema watu wawe na furaha siku zote na watu wawe ni wenye kusali siku zote. Hebu mwalimu, nenda kwa Qur'ani sura 24 aya yake 36 tusikie hii maneno ambayo tumeyapata kwa Biblia. Qur'ani pia imeyazungumzia.
Waonekane katika kusali nyakati tano.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia sisi ya kwamba tuonekane katika kusali nyakati ngapi?
Nyakati tano. Katika nyumba, ambazo Mwenyezi Mungu
Katika nyumba ambao Mwenyezi Mungu
ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake,
na humo litajwe jina lake,
yaani misikiti.
Yaani misikiti.
Humo humtukuza asubuhi na jioni.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuonekane kila siku mara tano wapi?
Msikitini.
Na Biblia imetuambia tufurahi kila siku kwa kusali kila siku.
Kila siku.
Sasa hii kusema ya kwamba kuna siku moja ambayo Mwenyezi Mungu amechagua ya kwamba ndio siku ya ibada, hiyo siku hakuna kufanya kazi, basi hizo zote ziliendelewa. Kwa hivyo ibada ni kwa kila siku. Kwa hivyo mwalimu, mimi nitaacha muda ya kuuliza swali. Ikiwa kuna mtu atakuwa na swali, basi ni fursa ya kuuliza swali. Kuuliza swali tunatumia mbinu, yani unaweza ukakuja ama unaweza ukabeba mkono tukuletee microphone, ama unaweza ukaandika kwa karatasi tu alafu utuletee tusome, alafu tutakuwa ni wenye kukujibu. Kwa hivyo mwalimu, nitakuwa ni mwenye kuachia hapo na nitakupa hii fursa ya kuitisha maswali ikiwa mtu yote atakuwa na swali kuhusu hili somo. Kwa hivyo tafadhali Ustadh Rajab.
Asante mwalimu. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, kwanza nitawasalimu kwa salamu ya amani, salamu yenye baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana tumefundisha hii salamu kwa Kiswahili tunasema amani ya Mwenyezi Mungu na iwe pamoja nanyi. Kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kwa kuniwezesha mimi nayezungumza na wewe unayenisikiza kuweza kuiona siku ya leo na kufika wasaa kama huu, kwa sababu sio kupenda kwetu wala sio kwamba sisi ni wajanja sana, bali ni kutaka kwake Mwenyezi Mungu. Vile vile nitamtakia rehema na amani zimshukie mwalimu wetu, nabii wetu, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa juhudi nyingi alizozifanya ili mradi mimi na wewe iweze kutufikia kalima ya la ilaha illa Allah. Walimu wamefundisha, jitihada wamezitoa, lakini kukabakia mimi na wewe. Yesu akatupa akatuambia, hebu mwalimu nisomee 13:9 kitabu cha Mathayo.
13
9 Mathayo inasemaje?
13:9 kitabu cha Mathayo inasema hivi kama ilivyoandikwa.
Soma.
Inasema 13:9, mwenye masikio na asikie.
Inasemaje? Na afanyaje? Kumbe Yesu anasema aliye na masikio afanye nini?
Asikie.
Kwa hivyo walimu wameshafundisha, kama wewe unataka kujifunza na kutafuta usahihi wa imani, basi Yesu anakuambia kama una masikio mazuri na wewe ni mwenye kusikia, sio kusikia tu, bali kusikia na kuyafanyia kazi yale ambayo walimu wamefundisha. Kwa hivyo tumepata somo kwamba ibada watu wanafanya kila siku, yaani kila siku ni siku ya ibada. Hakuna siku ambayo Mungu ametenga tu hata kwamba siku fulani ndiyo kwa ajili ya ibada. Kila siku inastahili mwanadamu umwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tumepewa sala tano kila siku, yaani asubuhi unasali, saa 7 unasali, saa 10 unasali, saa 1 jioni unasali, na saa 2 mswala ya mwisho unasali kila siku. Ndio Yesu anasema katika 18:1, inasemaje mwalimu? 18:1 Mariko
18:1 kitabu cha Mariko.
inasemaje?
Wacha tufike kwa kitabu cha Mariko 18:1. Inasema hivi Mariko 18:1 kama ilivyoandikwa.
Inasemaje? 18:1 Luka soma.
18:1 Luka.
Inasemaje?
Sawa mwalimu, 18:1 Luka inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Inasema akawaambia mfano
Yesu akawaambia mfano
ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote,
kufanya nini? Kumbe Yesu anasema watu wamuombe Mungu siku zote.
siku zote
Kwa hivyo hakuna siku moja ya kufanya nini?
ya kuomba Mungu.
Haya, kama una swali, ni muda wa maswali. Mtu yote ambaye ana swali lolote, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho, utumie fursa hii kumimina maswali ili sisi tukujibu. Jana kumekuwepo na wenzetu ambao waliuliza maswali wakaondoka, bimaana wameelewa. Sasa nafasi hii tutoe kwa mtu yeyote ambaye ana swali. Naona ndugu yetu aliagiza atakuwa hapa na kweli amefulfill. Mpe kiti akae. Mpe kiti akae ndugu yetu.
Mpe maiki. Hujambo kaka?
Sijambo, nashukuru.
Mimi naitwa Rajab, wewe unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Frank.
Asante.
Najulikana kama Franklin Omondi.
Asante. Mimi ni Muislamu. Wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Hakuna dini inaitwa Mkristo.
Oh, mimi ni Msabato.
Hakuna dini inaitwa Msabato. Dini yako?
Dini yangu, mimi ni Mkristo ambaye anaabudu siku ya Sabato. Sasa jibu gani maana?
Mkristo sio dini. Hebu mpe huyo maiki.